Kitabu cha Ayubu sura ya 9 na ya 10. Naam, kanisa la Bwana, karibuni sana mahali hapa wapendwa. Naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Na wasalimu, tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba uweze kuandaa Biblia yako karibu, ili sote tuanze kusoma neno kwa pamoja. Tusali ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu, tunakushukuru na kukuinua kwa ajili ya wakati huu ambao unatuunganisha watoto wako kwa njia hii ya sauti kwenda kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie, tunaomba Roho Mtakatifu tuwezeshe na utupe hekima na nguvu na maarifa, ili wanao tuweze kulisoma neno lako na tupate kulielewa katika hekima ya nguvu zako. Neema yako isitupite Bwana, na upendo wako usitupite. Uwezo wako utufanikishe ili neno lako ili litujenge katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Wapendwa, karibuni sana. Leo tunaendelea mbele na kitabu hiki cha Ayubu kwa kwenda kusoma ile sura ya 9 na ya 10, ambapo katika sura ya 9 ya kitabu hiki tutaangalia juu ya Mungu peke yake anatawala. Pia tutaangalia haki ya mwenye nguvu. Pia tutaangalia maongozi ya Mungu juu ya yote. Katika sura ya 10 ya kitabu hiki tutakuwa tuna mambo mawili ya kuyaangalia. Tutaangalia juu ya Mungu anataka kuangamiza kiumbe chake. Hilo ni swali. Pia tutaangalia simba awindaye. Wapendwa, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 9. Ndipo Ayubu akajibu na kusema, kweli najua kuwa ndivyo hivyo, lakini mtu huwaje mwenye haki mbele za Mungu? Kama akipenda kushindana naye, hawezi kumjibu neno moja katika 1000. Yeye ni mwenye hekima moyoni na mwenye uwezo katika nguvu. Ni nani aliyejifanya kuwa mgumu juu yake, naye akafanikiwa? Aiondoaye milima, nayo haina habari, akiipindua katika hasira zake, aitikisaye dunia itoke mahali pake, na nguzo zake hutetema. Aliamuruye jua, nalo halichomozi, nazo nyota huzipiga muhuri. Ambaye peke yake ni mwenye kuzitandika mbingu na kuyakanyaga mawimbi ya bahari. Yeye afanyaye hizo nyota za dubu na Orioni na hicho Kilimia na makundi ya nyota ya kusini. Atendaye mambo makuu yasiyotafutikana, naam, mambo ya ajabu yasiyohesabika. Tazama, yuaenenda karibu nami, nisimwone; tena yuapita kwenda mbele, nisimtambue. Tazama, yuwakamata, ni nani awezaye kumzuia? Ni nani awezaye kumuuliza, wafanya nini? Mungu haondoi hasira zake, hao wamsaidiao Rahabu huinama chini yake. Je, mimi nitamjibuje na kuyachagua maneno yangu kuhojiana naye? Ambaye nijapokuwa mimi ni mwenye haki, nisingemjibu, ningemsihisihi mtesi wangu. Kama ningemwita naye akaniitikia, hata hivyo singeamini kuwa amesikiza sauti yangu. Yeye anipondaye kwa dhuruba na kuziongeza jeraha zangu pasipokuwa na sababu. Huniacha nipate kuvuta pumzi, lakini hunijaza uchungu. Kama tukitaja nguvu za mashujaa, tazama yupo hapo. Kama tukitaja hukumu, ni nani atakayeniwekea muhula? Ingawa ni mwenye haki, kinywa changu mwenyewe kitanihukumu; ingawa ni mkamilifu, kitanishuhudia kuwa ni mpotovu. Mimi ni mkamilifu, siangalii nafsi yangu, na udharau uhai wangu. Hayo yote ni mamoja. Kwa hiyo nasema, yeye huangamiza wakamilifu na waovu pia. Kama hilo pigo likiua ghafula, kama hilo pigo likiua ghafula, atayadhihaki majaribu yake asiye na kosa. Dunia imetiwa mkononi mwa mwovu, yeye hufunika nyuso za waamuzi wake. Kama si yeye, ni nani basi? Basi siku zangu zina mbio kuliko Tarishi, zakimbia, wala hazioni mema. Zimepita kama merikebu ziendazo mbio, mfano wa tai ashukiaye mawindo. Nikisema, mimi nitasahau kuugua kwangu, nitaacha kununa uso nikachangamke moyo. Mimi huziogopa huzuni zangu zote, najua kuwa hutanihesabu kuwa sina hatia. Nitahukumiwa kuwa ni mkosa. Ya nini basi nitaabike bure? Ingawaje najiosha kwa maji ya theluji na kuitakasa mikono yangu kwa sabuni, lakini utanitupa shimoni, nami hata nguo zangu zitanichukia. Kwani yeye si mtu kama mimi, hata nimjibu, hata tukaribiane katika hukumu. Hapana mwenye kuamua katikati yetu, awezaye kutuwekea mkono sote wawili. Na aniondolee fimbo yake, na utisho wake usinitie hofu. Ndipo hapo ningesema, nisimwogope, kwani sivyo nilivyo nafsini mwangu. Mlango wa 10. Nafsi yangu inachoka na maisha yangu, sitajizuia na kuugua kwangu. Nitanena kwa uchungu wa roho yangu. Nitamwambia Mungu, usinihukumie makosa, nionyeshe sababu ya wewe kushindana nami. Je, ni vyema kwako wewe kuonea na kuidharau kazi ya mikono yako, na kuyaangamiza mashauri ya waovu? Je, wewe una macho ya kimwili? Au je, waona kama aonavyo binadamu? Je, siku zako ni kama siku za mtu? Au je, miaka yako ni kama siku za mtu, hata ukaulizauliza habari za uovu wangu na kuitafuta dhambi yangu, ujapojua ya kuwa mimi si mwovu, wala hapana awezaye kuokoa na mkono wako? Mikono yako imeniumba na kunifinyanga, nawe utageuka na kuniangamiza? Kumbuka na kusihi ulivyonifinyanga kama vile udongo, nawe je, utanirudisha uvumbini tena? Je, wewe hukunimimina kama maziwa na kunigandisha mfano wa jibini? Umenivika ngozi na nyama, na kuniunga pamoja kwa mifupa na mishipa. Umenijaza uhai na upendeleo, na maangalizi yako yameilinda roho yangu. Lakini mambo haya uliyaficha moyoni mwako, najua kuwa haya yamo nafsini mwako. Nikifanya dhambi, ndipo waniangalia, wala hutaniachilia na uovu wangu. Mimi nikiwa mbaya, ole wangu; nami nikiwa mwenye haki, walakini sitainua kichwa changu. Mimi nimejaa aibu na kuyaangalia mateso yangu. Kichwa changu kikijiinua, waniwinda kama simba, tena wajionyesha kwangu kuwa wa ajabu. Wewe warejeza upya hao mashahidi yako juu yangu, na kasirani yako waiongeza juu yangu, jeshi kwa jeshi juu yangu. Kwa nini basi kunitoa tumboni? Ningekata roho, lisinione jicho lolote. Ningalikuwa kama mtu asiyekuwapo, ningalichukuliwa kaburini kutoka tumboni. Je, siku zangu ni chache? Acha basi, usinisumbue, nipate ngaa kutuzwa moyo kidogo, kabla sijaenda huko ambako sitarudi kutoka huko tena. Ni hiyo nchi ya giza, giza tupu; ni nchi ya giza kuu, kama giza lenyewe lilivyo. Ni nchi ya giza tupu, isiyo na matengezo ya mambo yoyote, nchi ambayo nuru yake ni kama giza.